Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe msikilizaji na mtazamaji wetu. Na mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo, mtumishi wa Bwana Yesu Kristo kutoka kanisa la Gombo Maranatha, Gombo Maranatha Church, nakuletea neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari wa 16 hadi mstari ule wa 19. Somo lake nimeita tabia 6 7 chukizo mbele za Bwana. Tabia 6 7 chukizo mbele za Bwana. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana na viko 7 vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya na miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Lakini pia shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Tuombe. Mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana Yesu Kristo, na kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu ninakaribisha udhihirisho wako na uwezo wako na mamlaka yako vikatende kazi ndani ya nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu, na kwa wote wanaosikiliza na kufuatilia kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Mimi nimeita kuna tabia 6 anazozichukia Bwana ambazo ni chukizo mbele za Bwana, na viko 7 vilivyochukizo kwake. Moja, macho ya kiburi. Kuwa na macho ya kiburi, tafsiri yake kwa haraka inaonyesha kwamba kuna watu wana kiburi, hawako tayari kujifunza tabia au mwenendo mwema au maadili mema. Na hapa tukiangalia katika maandiko nakuta pia anazungumza kwa makundi mbalimbali ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kuna watu baada ya kufahamu mawili matatu ndani ya roho wanajiona kwamba ni watakatifu, hawana haja ya kuishi maisha ya kufanya toba wala wanajihakikishia kwamba wako vizuri, na wanawahukumu wengine na kuwadharau wengine wakijihesabia kwamba wao wako vizuri. Hili ndio kundi ambalo naweza kulieleza kwamba haya ni macho ya kiburi. Kiburi. Wengine wanasema kuna kiburi cha uzima. Vyote havitokani na Mungu, vinatokana na adui. Na katika zama hizi ambazo shetani amegundua kutumia hizi silaha ambazo ni nilisema za hatari kwa jamii za mwanadamu, wengi watapotea, wengi watakosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo vinaonekana vya kawaida lakini ni hatari. Macho ya kiburi. Watu wanajiamini kwamba wameokoka na hawana haja tena ya kutubu na kutengeneza maisha yao katika maisha matakatifu. Kama mimi najua, mimi nimeokoka, naenda kwa lugha, nafanya hivi, lakini kuna kiburi. Hata kama utakuja kumfundisha na kumweleza kwamba hii sio sawa, sisi sote tunaokolewa kwa neema. Hakuna ambaye anaweza kujihakikishia kwamba mimi tayari nimeokoka. Ni kweli tunampenda Bwana Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yetu, lakini tunaokolewa kwa neema. Haijalishi Mungu anakutumia katika vipawa vya namna gani, lakini hutakiwi kuwa na kiburi na kuwa hukumu wengine. Nimepata shida katika baadhi ya miji na mitaa ambayo nimewahi kutembea. Unakutana mtumishi mwenzako hata katika vipindi vingine ameokoka na wewe umeokoka, hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe hataki kukupokea kwa sababu anaona usali kanisani kwake, anaona kwamba yeye ameokoka kuliko wewe, kile unachokiamini wewe yeye akiamini. Si sawa kwa kweli. Na naweza kufananisha na kile kisa cha Nabii Eliya aliposema kwamba yeye ndiye amebakia pekee mtakatifu na wengine wote wamepiga goti kwa Baali. Na Mungu akasema mizazi 50 ambao wapige goti kwa Baali. Na hii hali hata sasa tunayo katika kizazi hiki tunachoishi, watu wanajihesabia kuwa wao wameokoka zaidi. Kuna baadhi hata makundi ya kikanisa ama Kikristo wamejitenga na kujihesabia haki. Hatutakiwi kujiona kwamba tuko bora kuliko wengine. Tunaokolewa kwa neema. Kikubwa ni kujipanga zaidi kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu na kuwashuhudia wengine kweli ya Kristo na kuwapenda wote ambao wako mbele yako, na tusibaguane wa Kristo, tusitengane katika hali ambayo haina sababu. Nimezungumzia kuhusu macho ya kiburi, lakini pia ulimi wa uongo. Kuna watu wanazungumza mambo ya uongo sana. Nyakati hizi tunazoishi sasa, kuna hizi simu za kiganjani au simu za mkononi. Tunapata shida unapomsikia mtu anapopokea ile simu, anapojieleza kwamba yuko sehemu tofauti na kile anakoishi au tulipo. Unakuta niko sehemu fulani bwana, lakini hayuko pale. Mwingine kuna siku nipata shida, kuna mwingine anamwambia yaani mimi nimeshafika na kuona si uko pale, na kuona umevaa nguo inafanana. Hakuna hata hajafika ile eneo analolitaja, hajafika. Kwa najisikia unakuwa unasema vitu kama hivi. Kwa nini tunakuwa waongo kiasi? Na unakuta simu zile na miito fulani, mwito unaosikia unaita pale, unaona kabisa wa kilokole lokole, wa Kikristo Kristo, alafu unashangaa mtu anazungumza uongo mgumu kabisa. Tena mtu unashangaa. Nimeshakutana na makundi ya rika tofauti tofauti, nimeshakuta kijana, mwingine nimekuta mtoto, mwingine nimekuta mtu mzima, lakini anazungumza uongo kwenye simu, uongo mkubwa, mpaka tu unakuta kama kwenye daladala au kwenye basi hivi mnabaki mnakodoa macho, huyu alizungumza hivi mtu namna gani? Unasema ikitokea ajali hapa kwa bahati mbaya utasema nini? Kwa sababu uko kwenye eneo tofauti na ambalo unalizungumzia. Tena kwa sauti kubwa, uongo mkubwa. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Mwenyezi Mungu anachukia sana watu wasema uongo. Tena unashangaa, nasema mwingine unakuta mtu ameokoka lakini anasema uongo ambao haupo kabisa. Uongo ambao tunajua baba yake, baba wa uongo ni Ibilisi, Shetani. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa watu wanaojidanganya na kuzungumza uongo hawana nafasi ya kwenda mbinguni. Watapoteza muda wao. Watapoteza muda wao na watakwenda wengi sana katika hukumu ya milele kwa sababu ya vitu kama hivi. Nimesema kitu cha kwanza tumezungumzia macho ya kiburi, lakini pia tumezungumzia kuhusu ulimi wa uongo. Unashuhudia jambo la uongo. Mwingine anaweza kumshuhudia mtu mwingine kama ana tabia fulani wakati hana. Nimeshasikia hapo nazushia mwingine, yule bwana mtumishi wa Mungu anatumia mapepo, anatumia majini, anatumia ushirikina. Mtumishi wa Mungu yule ni mwabudu shetani. Mtumishi wa Mungu zile ishara miujiza sio za kawaida. Mtumishi wa Mungu yule ana hiki na kile ambacho hakipo. Maneno mengi. Au mtumishi wa Mungu yule ana mahusiano machafu nje ya ndoa yake na nini, vitu ambavyo havipo. Watu wanazushiana mambo magumu sana. Mtumishi wa Mungu yule ana tabia hizi na zile ambazo hazipo. Na watu unakuta wakati mwingine tunapata shida, unakuta anayezungumza yeye pia ni mtumishi mwenzake, na hakuna ushirikiano wote wa kweli, ni hila tu zinazungumzwa pale, na zingine nafikiri zinatokana na husda, wivu, kijicho, mambo magumu tu. Kwa hiyo tunaambiwa hapa Mungu anachukizwa na hizi tabia. Tabia nimezungumza ya kwanza pale, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, lakini pia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Wakati mwingine unaweza mimi sijawahi kumwaga damu, sijawahi kumwaga damu. Lakini maneno yako yamesababisha wangapi wamekufa kwa sababu uongo wako, na kusababisha wengine wamejizuru. Ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya uongo? Wangapi wameacha kuja kanisani sababu maneno yako ya uongo? Lakini pia mwingine anasema mimi ni mtaalamu wa tiba fulani, lakini amemshauri mwenzake akatoe, akaharibu mimba baada ya kupata mimba nje ya ndoa au kabla ya ndoa, kwa namna moja au nyingine, anamwambia katoe. Ameenda kumwaga damu isiyo na hatia. Yule mtoto ulijua angekuwa nani kesho? Hii ni umwagaji wa damu isiyo na hatia, mikono ambayo imemwaga damu isiyo na hatia wengi, na imeleta laana. Na pale inapomwagika ile damu, ile ardhi inakuwa imelaaniwa, ile eneo limekuwa imelaaniwa, yule aliyefanya ile kitendo pia anakuwa amelaaniwa na kuhukumiwa katika hali kama hizo. Hebu tuangalie mengine. Anasema katika moyo, amesema moyo uwazao mawazo mabaya. Unakaa unamwazia mtu mambo maovu ambayo hajawahi kufanya, unadhani tu kwamba atakuwa na hiki na kile. Mawazo ni moyo umejaa mawazo mabaya. Na watu wengi ambao wanasema wameokoka, wanaishi maisha ya wokovu, na mioyo yao imejaa wengine mawazo mabaya kwa kuona mtu labda mwingine anafanikiwa kiuchumi, ana kibali mbele za watu, wanaanza kumwazia kwamba atakuwa anatumia kitu cha tofauti, lakini kumbe mwenzao anajitoa kwa bidii mbele za Mungu. Lakini pia Roho Mtakatifu humpa kila mtu kadri apendavyo, na hapangiwi na mtu. Anautafuta uso wa Mungu kwa kiasi gani huyo mtu. Leo unasema kwamba ni unamwazia mawazo mabaya. Na katika kitu ambacho kitahukumu wengi katika kizazi hiki tunachoishi cha wapendwa wengi ni mawazo mabaya juu ya mtu mwingine, kumhisi anafanya vitu ambavyo hajawahi kufanya, kudhani kwamba ndio unachodhani anafanya, kama wewe unapenda kufanya kudhani anafanya. Mawazo mabaya tunaambiwa hapa ni moja ya tabia ambazo Mungu anachukia. Biblia hapa inatuambia vitu 6 au 7 na 7 na Mungu anavyovichukia, moja hapo ni hivyo. Nimeona hapo macho ya kiburi moja, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Limetokea jambo, kwa mfano kuna watu wakisikia jambo limetokea ambalo si zuri, watu hufunga safari, waache shughuli zao, wakakimbilia kwenda kulisikiliza Na wakati mwingine likiwa la hatari litahatarisha hata maisha yao. Mungu anasema miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, Mungu anaichukia, iko tayari kwenda kufanya uovu. Kwa hiyo kuna watu wanakimbilia mambo maovu, wanayafurahia wakiona ni mazuri. Tunaonywa hapa na neno la Kristo kwamba Mungu anachukizwa na hali hiyo. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na shahidi wa uongo, asemaye uongo. Mtu anakubali kabisa kwenda kuwa shahidi wa jambo ambalo hatolifahamu, hata alifahamu likotokea, lakini analikubali kwamba ndio na ndio amefanya, ndio ametenda hichi kitu ambacho hajafanya. Lakini pia inasikitisha unapokuta huyo mtu ni Mkristo, tena sasa ameokoka, anashuhudia vitu vya uongo. Kuna makundi mbalimbali ya kwaya au makanisani huko zimeparaganyika kwa sababu ya uongo wa mtu anazungumza uongo kwa mwingine, kumwonea mwenzake husda ama wivu au kijicho. Lakini pia kuna makanisa yameparaganyika kwa sababu ya fitina na uongo wa watu wanaozungumza. Tunaona katika hayo maandiko, shahidi wa uongo asema uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Biblia inaposema ndugu, kuna ndugu wa kifamilia, kuzaliwa familia moja, damu moja, lakini ndugu pia wa Kristo, sisi tunaitana ndugu. Mkristo mwingine aliyeokoka na mwingine ni ndugu. Sasa katika hali hii mtu anapandisha fitina, fitina mambo ambayo hayapo ili kumharibia mwenzake. Fulani bwana kafanya hiki, fulani kafanya hiki, majungu, fitina. Na katika jamii tunazoishi fitina imechukua nafasi kubwa sana. Watu wanafitinishana, watu wanazushana vitu ambavyo sio sawa sawa, kumharibia mtu mwingine kwa sababu anafanya kitu kizuri katika maisha. Mpendwa katika Kristo, mtu atendaye matendo kama haya na tabia kama hizi hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama upo uko unafanya mambo kama haya au na ndugu na jamaa anafanya vitu kama hivyo, muonye na mwambie aache katika jina la Yesu Kristo ili akiingia mbinguni. Tabia hizi ambazo nimezitaja hapa, kuwa na mambo saba au nimesema nimeita kuna tabia 6 7 ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anachukizwa nazo sana, na watu wanafanya na wakiona ni vitu vya kawaida katika maisha yao, na wengine wamevipasisha. Leo anasingizia nikisema uongo ni simu imenifanya niseme uongo, au nisema uongo mambo yangu sasa hayawezi kwenda vizuri, ama sikufanya hiki hakuna kitu kilichokuwa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo shetani ameweza kutengeneza. Mimi naweza kusema hii ni silaha ambazo ni za maangamizi ambazo shetani amezitengeneza, na hasa katika kizazi hiki tunachoishi cha nakiita cha lala salama kabla ya unyakuo. Mpendwa katika Kristo, niombe kwa ajili yako na kuomba Mungu asaidie hizi tabia zisiwepo mahali unakoishi au katikati yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, nasimama katika nafasi ya kikuhani kifalme KUHANI ALLISTER Albano, nikikemea hizo tabia ambazo sita, ambazo saba ambazo nimezitaja hapa, ambazo ni hatari sana katika jamii na katika kanisa kwa ujumla wake na kwa waliookoka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo tabia zisiendelee wala kuonekana tena katika jamii yetu tunazoishi. Kwa jina la Yesu Kristo, ni pando ambalo limepandwa na adui Ibilisi. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hilo chafu iliyomwagwa katika jamii tunazoishi iondoke. Macho ya kiburi kwa jina la Yesu Kristo viondoke, na ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, kati ya kanisa na kanisa, kati ya mwimbaji na mwimbaji, kati ya jirani na jirani, kati ya mwanafamilia na mwanafamilia. Roho hii iliyotoka kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na iamuru itoweke katika jamii yetu, katikati ya jamii tunayoishi. Ninaamuru kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo ambayo iko kwenye nafsi na roho ya mtu yule anayetazama au watazamaji wanatazama mahali popote walipo, ing'oke kwenye nafsi zao na katika roho zao na miili yao kwa jina la Yesu Kristo, isiendelee kuishi kwenye hiyo mioyo yao kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kwa Yeremia 1:10, nang'oa, nabomoa, naharibu na kuziondosha kwa kabisa hizo tabia kwa jina la Bwana Yesu Kristo ndani yetu, katika roho, katika nafsi, katika kundi letu, kwa jina Yesu, ndani ya kanisa, ndani ya jamii, roho hizo chafu ziondoke kwa mamlaka ya jina Yesu, kwenye anga, kwenye sayari, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye mbingu, kwenye mimea, kote ulikopanda, kwenye makaburi, kwenye njia panda, kwenye familia, kwenye shule, kwenye vyuo, kwenye taasisi mbalimbali, kwenye viwanda, kwenye makampuni, kwenye makundi mbalimbali ya kijamii. Roho hiyo chafu iondoke kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ninaamuru vitoweke kabisa, visionekane tena katikati yetu kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, ukatuambie roho ya upendo na uaminifu na haki katika jina la Yesu Kristo, na kuondoa hizi roho chafu kwa jina la Yesu Kristo, tabia hizo mbaya katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nikiamini katika jina la Yesu Kristo kwamba Bwana anaenda kufanya zaidi ya kile ambacho tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, mtumishi wa Bwana Yesu, ALLISTER Albano wa Gombo Maranatha Church, Tanzania.